Angalia watu ambao waliweza kujitafuta wakajipata, na leo hii maisha kwao yanakuwa yanakaa vizuri zaidi. Nirudi tena kwako, Shata Africa.
Yes.
Makeup kuna vitu gani vinafanyika? Unajua, unaweza kukutana na mtu amepaka makeup utazani ni kwamba amemdumbukiza kwenye shimo la udongo alafu amemnyanyua tena. Ukimwona hivyo unaweza ukamkimbia. Lakini to you imekuwa so different, yani kwamba mtu anaweza akapakwa kulingana na color ya kwake akapendeza. Of course mimi nakumbuka days back tunapambana kwa ajili ya send off, tunapambana kwa ajili ya harusi, namna ambavyo yule mtoto wa Kikinga alikuwa akiingia akitoka, anasema ndo yeye au ndo mwingine. Unaona?
Yeah, I remember.
Nini kipo kinachotofautisha makeup yako wewe iwe tofauti na makeup nyingine? Utofauti wa kazi yako.
Yeah, utofauti wa kazi yangu kwanza. Kwanza mimi huwa tu nafanya makeup, lakini kusema kweli Mungu ndo anaweka spices zake kwenye makeup yangu. I think huo ndo tofauti wa kwanza wa makeup yangu na makeup za watu wengine.
Yeah.
Yeah, makeup yangu ina Mungu, alafu ina mimi. Yaani mimi na represent tu, lakini spices zote anaweka Mungu.
Mungu mwenyewe.
Yeah, that's first. And second ni vile tu wasitumii vitu fake.
Oh.
Yeah, kama kuna mtu ananifuatilia anaweza akagundua kwamba mara nyingi wanatumia vitu ambavyo huwa Rehema akienda Marekani kama sasa hivi namwagiza some stuff, ananiletea nyingine, huwa naagiza kwa mtu mwingine ambaye anauza kwa jumla na yeye anatoa huko huko. Yeah, hicho ndio kitu cha pili. Kitu cha tatu, hamna kitu sipendi kama kumbadilisha mtu. You understand? I think ukiniangalia vizuri sijabadilika.
Hujabadilika.
Ukiniona unaona kwamba huyu ni Shata, ni Shata. You understand?
Shata, of course.
Mimi ninaamini kwamba makeup ni kwa ajili tu ya kuenhance beauty. Sio kwa ajili ya kumbadilisha mtu atoke kuwa Amina awe Asha. Sijui umeelewa? Yani kama ni Amina anatakiwa abaki kuwa Amina.
Kwa Amina.
Ila tu awe amependeza. Yani ni una balance tu skin tone inakaa vizuri. You understand? Yeah, so that's that.
Manake unatumia vitu vile originali.
Yes.
Vitu kutoka Marekani. Na kwa sababu hiyo lazima price zako ziwe zenyewe.
Ni kweli. Ukitaka mambo mazuri, yeah, gharama kidogo.
Zuri, gharama, Usione vyaelea, ujue vimeundwa.
Kweli.
Schedule yako ikoje? Speaking of weekend, kama leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, tightness ya kwako ikoje?
Okay. Sijui niongelee kwa vipindi. Kwa mfano sasa hivi kama hii kipindi cha Kwaresma, alafu itafuata Ramadhan hapo katikati, inakuwa ni a very low season. Hamna kazi nyingi kwa sababu watu wengi hawafanyi sherehe. So wewe unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni low season. Mimi sio kwamba nafanya makeup, nafanya makeup tu, nafanya na mambo mengine. Understand? Kwa hiyo muda kama huu ambao ni low season napata muda mzuri wa kufanya mambo yangu mengine.
Vitu vingine.
Lakini ikifika mwezi wa 5 throughout mpaka mwezi wa 12, naweza ukashangaa nafanya kazi Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine, sipati muda wa kupumzika.
Kupumzika.
Yeah, na siku ambayo nikipata muda wa kupumzika unashangaa kupumzika Jumatatu tu, ila kuanzia Jumanne mpaka watu wanakuwa ni wengi.
Harakati zinaendelea. Wanakuwa wengi. Na kwa sababu hiyo hiyo haijakupelekea labda kuwa na vijana, nikiwa na maana kwamba pale unapofanya kazi uko wewe kama wewe au uko na crew ya watu?
Na watu ambao wananisaidia, lakini sasa tatizo ni kwa wateja wangu. Ya. Mtu akifika, okay. Mfano, kuna siku nilikuwa na bibi harusi na maids wake walikuwa 8 na alikuwa na msimamizi. Kwa hiyo hao ni watu 10 naongelea.
10 tayari, yeah.
Na wote walifika muda mmoja asubuhi. Kwa hiyo nilikuwa na mdada mmoja ambaye ananisaidia. Huwezi amini. Kila mtu alifika anauza Shata ni yupi yule pale. Yani walikaa kwenye foleni. Mtu anakuambia yani sio ni shida yani. Naambia yani anapamba vizuri kwa sababu kwa asilimia kubwa nimemfundisha yule dada mimi mwenyewe ya. Kwa signature yangu hauwezi ukatofautisha. Yani huwezi ukatofautisha ni mimi na yule dada akipamba. Ila walikaa kwenye foleni nikapamba, ya wananisubiria.
Nakusubiria. Upendo Jonathan Dali anasema tuko live, tuko live, tuko live. Jamani, wale ambao mko live, ninajua mpo wengi sana watu ambao mpo live. Tafadhali, tafadhali, tafadhali send to me a question. Tumie mimi maswali ya kwenu hapa na mimi nitakuwa ninamuuliza. Stamina unaipataga wapi ya kuweza kufanya kazi? Na najua most of the time mnakuwa umesimama, umeona, eh?
Yes.
Ni kwamba labda uwaga unafanyaga mazoezi na vitu vingine kama hivyo kukupa stamina kwa ajili ya utendaji kazi wa kwako, au umeshazoea tayari?
Maisha yangu ni Mungu au Mungu. Kwa hiyo hapo ndo napopata stamina ya kwanza. Ya pili, siwezi nikasema nimezoea kwa sababu yani huwezi ukaupelekesha mwili. Kuna mahali ukifika ukikataa unakataa kweli.
Unakataa mazima.
Yeah. Na kusema kweli kufanya mazoezi nitakuwa ni muongo. Mimi ni mvivu sana kufanya mazoezi. Yeah, ila ni Mungu tu ananisaidia.
Anakusaidia.
Na Fanta Orange of course. Fanta Orange zinanisaidia sana kwa sababu zina sukari, zinanipa nguvu, naweza kusimama muda mrefu sana.
Okay, yeah. Juzi niliona kwenye page ya kwako umefungua kitu kama darasa kwa ajili ya kuweza ku train watu.
Yes.
Yeah. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kufungua darasa? Ni kwa sababu labda unahitaji watendakazi wengi au ni request za watu walikuwa wanatamani kujifunza kufanya habari za makeup?
Okay. Mara nyingi huwa nikifungua darasa napataga request nyingi sana. Yani DM, WhatsApp, watu wanauliza Shata unafundisha, Shata unafundisha, Shata unafundisha. Sasa kufundisha na yenyewe ni kazi nyingine. Siwezi nikawa nasema nifundishe mtu mmoja, kesho nifundishe mwingine, kwa sababu sio kitu ambacho unaweza kumfundisha mtu siku moja akakuelewa na akaweza kufanya. Kwa hiyo huwa kwa sababu naona request ni nyingi, ninapanga mimi muda wangu. Kwa mfano nikiona huu mwezi nina upenyo, natangaza darasa. Kwa hiyo wale wote ambao wanataka kusoma.